Naitwa James Mogama na niseme ndio kama ujuavyo timu yote ya mpira wa miguu lazima iwe na coach. Kwa hiyo mimi ndio coach mkuu wa timu hii ya RUVUMA All Stars ambayo inaundwa na wachezaji wa level ya juu tuseme kwa ligi yetu ya Tanzania, kwa maana ligi kuu na Champions League, lakini pia bila kusahau na ile ligi ya wanawake. Kwanza niseme tu kama ambavyo unaona kikosi au unakisikia kwamba ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wenye level kubwa. Kwa hiyo tumejipanga kutoa burudani kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma hususan wa manispaa ya Songea, waje kwa wingi waone ni kwa jinsi gani vijana wao tu, si tu kwa wanavyoona kwenye TV huko, lakini sasa hii ni fursa pekee ya kuja kuwaona ana kwa ana. Lakini pia kwa timu ambayo tunacheza nayo kwa maana Ruvuma Combine, nao watapata fursa sasa ya kucheza moja kwa moja au kucheza live na wachezaji ambao wamekuwa wakiwaona wakicheza katika ligi kubwa za Tanzania kwa maana ya ligi kuu na Champions League.
Naitwa Abdul Omari. Mimi ni kocha wa Ruvuma Combine. Mchezo utakaochezwa tarehe 12 dhidi ya Ruvuma All Stars. Tunakwenda kucheza na mastaa ambao wametutangulia kwa level na wachezaji wetu wanatamani sana kufika kwenye level zao. Ninachoamini ni kwamba mchezo unakwenda kuwa mzuri na moja kwa moja tutaonesha burudani, tutakwenda kuwaonesha wana Ruvuma burudani, wafike kwa wingi. Mimi nawaahidi mema, kikosi changu kipo kambini, kimejiandaa vizuri. Moja kabisa tumejiandaa kisaikolojia. Unajua tusije na matokeo. Sio masinia lakini pia sio sisi Combine. Yoyote anaweza akakutana na chochote. Kwa hiyo mimi naamini tumejiandaa vizuri na wachezaji ni 11 kwa 11. Yoyote atakayekuwa na nidhamu ya mchezo kuanzia benchi la ufundi hadi first 11, mimi naamini anaweza akaibuka na ushindi.
Kwa majina naitwa Edi Kipagwile, mchezaji wa Dodoma Jiji. Kikubwa tumeandaa tamasha hili kwa ajili ya kurudisha kwa jamii kama ilivyokuwa ada, tunaona wenzetu wengine wanalifanya, kwa hiyo ilikuwa na sisi tukiusubiria huu muda na hatimaye huu muda umeshawadia. Kwa hiyo tulikuwa tunawaalika wapenzi, wadau na wapenda michezo wa mkoa wa Ruvuma waje watuunge mkono kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia sisi ni watoto wao, ni watoto hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza muunganiko huu ili tuwafikie kwa ukaribu zaidi. Ukiangalia wengine tulitoka hapa muda mrefu, kwa hiyo ni wakati wao sasa wa kutukimbilia watoto wao, kwa sababu tumeandaa hili tamasha kwa lengo pia la kuwafikia watu ambao wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo hii ni fursa pia wao wanaweza wakaitumia. Tunawaalika sana. Mwanzo tulikuwa tuna hii plani, lakini kikubwa kilichokuwa kinatukwamisha ni namna gani tutalianzisha na kulifanya. Lakini baada ya kuona wenzetu wengine wanalifanya kwa mwanzo, na sisi tukapata huo msukumo, kwa nini sisi tushindwe? Ukiangalia sisi pia tuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa NBC hizi kama ligi kuu na championship. Kwa hiyo ikatufanya tutafute muunganiko ili tulijadili hili swala na hatimaye hili swala likafikiwa makubaliano kwamba linatakiwa lifanyike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumepata msukumo pia kutoka kwa wenzetu ambao wako nje. Kwa hiyo na sisi imetulazimu, ukiangalia mkoa wetu ni mkoa mkubwa ambao yani kwenye mambo ya michezo na sanaa ni mkoa ambao uko katika level kubwa kidogo. Kwa hiyo tumeamua tulifanye kwa ukubwa huo pia.
Kwa majina naitwa Edward Joseph Songo, mchezaji wa JKT Tanzania. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja katika mkoa wetu salama baada ya kumaliza ligi, na cha kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi tarehe 12 ifike ili tuweze kufanya mchezo tuliopanga katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi kama binafsi nilipokea vizuri sababu ni wazo zuri, ni wazo ambalo tunacheza nje ya mkoa wetu kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ligi ikiisha lazima wenye mkoa waje waone wachezaji wao jinsi wanavyofanya vizuri kwenye hayo mashindano. Kikubwa ni kuwa umoja sana, kuwa pamoja sana katika majambo tofauti tofauti. Licha ya mpira tuko na maisha baada ya mpira, kuna kubadilika baada ya kuwa kocha kuwa na, lakini ukija kwenye mkoa wetu kidogo kuweka usawa kidogo kitu kinakuwa kizuri sana. Wageni wapo, wengine ni surprise, wengine hatuwezi kuwataja hapa kwa sababu kuna surprise ya vitu tunataka tuifanye. Kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa kama Stumai Abdalla au Kuchini ambaye yuko timu ya taifa ya wanawake, hatakuwepo sababu yupo kwenye mashindano ya CHAN ya wanawake. Na mwingine ambaye tutamkosa nadhani Blenda hatakuja, hatatokea kwa sababu ya matatizo tu ya Ya kifamilia katika wengine ni surprise tu ambayo tunawatarajia watu waje kwa wingi kuja kuona surprise hizo katika uwanja wa Majimaji.
Kwa majina naitwa Tarik Simba, mchezaji Tanzania Prisons. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama na tumeweza kuwa na maandalizi bora kuelekea kwenye mchezo wetu ambao tunaenda kucheza tarehe 12 mahusus kwa ajili ya kuirudisha kwa jamii. Tumekuwa na muda mrefu almost mwaka mzima tukicheza nje na nyumbani. Sasa tumepata mapumziko, tumeona tuirudishie kwa jamii. Kwa hiyo Jumamosi tunatarajia kuwa na mchezo mzuri ambao tutaucheza hapa nyumbani Majimaji. Of course saizi mpira ni ajira na mpira ni maisha. Kwa hiyo tunawaomba wazazi ambao wakiona watoto wao wana hii talent au kalama hii ya mpira, wawaache waje. Mpira saizi ni ajira kubwa sana na tunaendesha maisha yetu kupitia mpira. Kwa hiyo sisi tunachokiomba wazazi wasiwafungie watoto. Ukimwona mtu ana talanta ya mpira, wamwache aje acheze. Kwa sababu kuna wengine wanatamani kukutana na wachezaji ambao wanawaona kila siku kwenye TV. Sasa tunawaleta mkoani kwetu. Kwa hiyo tutakuwa nao na tutawapa fursa ya kubadilishana nao mawazo.
Sisi mchezo wetu tuliuandaa kwa sababu ya kuifikia jamii, cha kwanza. Lakini cha pili, kutengeneza muunganiko kati ya wanasoka wa mkoa wa Ruvuma, hasa zaidi wale ambao wanacheza kwa level za juu. Kwa hiyo tulivyokaa tukafikiria, tukaitana, tukakutana, tukaona tufanye hili jambo kwa namna hii kwa kuanza. Tutaanzaje? Tukaona kwa namna yoyote lazima tulianze. Tunalianzaje? Tukasema hapa hapa karibu tulifanye. Ila Mungu akijalia basi wakati ujao tutalifanya kubwa zaidi na kwa upana zaidi kwa muda ambao utakuwa likizo kwa msimu ujao wa ligi. Lengo letu kubwa ni kufikia kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo mapato kile kitakachopatikana kwa kutoka kwenye mapato ya kiingilio cha uwanjani, kwenye mapato ya wadau kutuchangia, chote sisi tutakirudisha kwa jamii. Timu ya kwanza ambayo itakuwa Ruvuma All Stars itakuwa na wachezaji ambao wa ligi kuu pamoja na daraja ya kwanza wakichanganyika, pamoja labda na marefarii, pamoja na wale mastaa wote, awe kocha ambaye ana level ya juu, awe mwanamuziki mkubwa, awe kiongozi mkubwa, wale wote watakuwa kwenye Ruvuma All Star. Na wale wengine kwa daraja ya pili na madaraja mengine watakuwa kwenye Ruvuma Combine.